Mkuu wa Wilaya Masasi Lauteri John Kanoni amekabidhi vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 30,876,449 kwa wahanga walioharibiwa makazi yao kutokana na mvua zilizoambatana na upepo mkali zilizonyesha tarehe 1 na tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 kwa wakazi wa kata Chungutwa na Mijelejele wilayani Masasi. Vifaa hivyo vimenunuliwa na fedha zilizotolewa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Kamati ya Maafa iliyopo Ofisi ya Waziri Mkuu, ambazo ni jumla milioni 22,700,000 zilitokana na jitihada ya mbunge wa jimbo hilo Issa Ali Mchungahela pamoja na fedha jumla milioni 8,176,449 walizochanga wadau pamoja na wafanyabiashara chini ya usimamizi wa mkuu wa wilaya Masasi kama taarifa yake inavyojieleza.
Nichukue nafasi kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa kwa kutuletea shilingi milioni 22,700,000, fedha ambazo zimepiganiwa kwa udi na uvumba na Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Lulindi. Pia ni washukuru wadau mbalimbali wa wilaya Masasi ambao waliweza kuchangia shilingi milioni 8,176,449. Na katika vifaa tulivyovipata, hiyo fedha tuliconvert kuipeleka kwenye vifaa ni kama ifuatavyo. Mifuko ya saruji iko 132, boriti ziko 1302, bati ziko 852, misumari ili kuepusha wale wanao hawataki kupigilia yale mabati. Misumari tumenunua kilo 320. Godoro tulifanikiwa kupata moja la 3 kwa 6, chandarua kimoja na gunia moja la mahindi la kilogramu 100. Kwa hiyo nichukue nafasi kuwashukuru wadau wote waliotuchangia, kianzia na kiongozi wa nchi hii Mheshimiwa Rais.
Issa Ali Mchungahela ambaye ni mbunge wa jimbo la Lulindi ameungana na wananchi wanufaika kwa kutoa shukrani za dhati kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kusikia kero yake na kuwawezesha kutatua kero hiyo.
Imesika nyumba yangu ilikuwa imebomoka yote pale, imezuliwa. Leo hii hapa tumeitwa na mkuu wa wilaya, kuna baadhi ya vitu tunapewa hapa kutokana na maafa yaliyotokea. Tunashukuru kwa kutokana na msaada huu aliotuletea mkuu wa wilaya, kidogo hiki mwenyewe kidogo cha kupokea. Tunashukuru sana kwa msaada, tunashukuru sana na Mama Samia Suluhu kwa kupambana na kutuletea msaada huo.
Ni mwathirika wa maafa haya, yamenikuta nyumba yangu imevunjika yote. Kwa hiyo nashukuru Mheshimiwa mbunge wetu pamoja na Mheshimiwa Rais kwa nguvu kutupigania na kutusaidia msaada huu hapa.
Kwanza ni mshukuru Mheshimiwa Rais kwa ushirikiano mkubwa anaonipa mimi kama mwakilishi wake katika jimbo la Lulindi. Mara nyingi nimekuwa ninatoa mahitaji yangu kwenda kumuomba kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Lulindi, na amekuwa akinisikiliza na kunielewa.
Mariam Kasembe ambaye ni mwenyekiti wa chama cha CCM wilayani Masasi ametoa shukrani zake za dhati kwa wote walioweza kufanikisha kuwashika mkono wahanga na kuwataka wahanga hao walizike na kidogo kilichotolewa na waunganishe na nguvu zao ili kuweza kurejesha makazi yao.
Nimshukuru mwenyekiti wa kamati ya maafa wa wilaya ambaye ni mkuu wa wilaya kwa kuliona tatizo na akaona aweke jitihada ya kutafuta michango kwa ajili ya kuja kuwashika mkono wale wote waliopata maafa hayo. Lakini tunatambua wazi kwamba kuna mfuko wa maafa taifa. Tusingeweza sisi wote kutoka Chungutwa kwenda kuomba kwenye mfuko wa maafa, na ndiyo maana tunachagua viongozi.
Sasa kwa hivi sasa, kwa wakati tulionao, jimbo la Lulindi tunaye mbunge wetu. Tunakushukuru kwa kwenda kusimamia kwenye mfuko huu wa maafa kuweza kupata chochote kitu ambacho kitaunganisha nguvu na zile fedha zilizotafutwa hapa wilayani kwa ajili ya kuwashika mkono waathirika wa maafa hayo. Ninawaomba turidhike na kile tutakachopata. Ni sawasawa mtu anapofiwa, kuna wanaokuja kutoa rambirambi, kuna anayetoa 500, kuna anayetoa 1000, kuna anayetoa 10,000, kuna anayeleta makopa, kuna anayeleta mahindi. Sasa na sisi tujue kwamba hapa sisi yametukuta, hatutaweza kupata kitu ambacho kitakidhi kumaliza matatizo yote yaliyokukuta.